Kwa sababu sisi tunaamini mwananchi akipata taarifa sahihi atafanya maamuzi sahihi, lakini pia tulitaka mwananchi awe sehemu ya kuchochea mabadiliko katika taifa lake. Sasa katika kufanya hivyo tulianzisha shindano tukaliita Stories of Change, yani makala za kuchochea mabadiliko. Na kwa mara ya kwanza shindano lilifanyika mwaka 2021 na liliweza kuleta matokeo chanya, lakini limefanyika kwa awamu tatu, mwaka 2021, 2022 na 2023. Na katika miaka yote hiyo mitatu, katika misimu mitatu iliyopita, tuliweza kuzalisha maudhui zaidi ya 6,000. Sasa baada ya kufanya hivyo, maudhui haya kutoka kwa wananchi yalipelekwa kwa mamlaka mbalimbali kwa ajili ya kuanza kuchukuliwa hatua. Miongoni mwa maudhui ni kama ambavyo mmesikia kwamba kitambulisho cha taifa kinaenda kufanyiwa marekebisho ili kiweze kuwa na taarifa kurahisisha mifumo iweze kusomana, lakini kurahisisha mwananchi kuweza kupata matokeo chanya. Lakini pamoja na mambo mengine, makala zilizoandikwa na wananchi zimechochea uwajibikaji na kuhamasisha kuharakishwa kwa utoaji huduma serikalini na katika sekta binafsi. Sasa pamoja na uzoefu wa Jamii Forums ambao tumekuwa nao, tunatambua thamani ya mwananchi kushirikishwa kama kichocheo cha mabadiliko katika taifa lake, na mwaka huu tumekuja na shindano ambalo tumeamua kuliita Tanzania Tunayoitaka. Na tumefanya hivi kwa sababu tunataka Watanzania kuanza kufikiria zaidi ya hapa tulipo, na tunataka Watanzania wafikirie kwa miaka 5, kwa kipindi cha miaka 10, miaka 15, miaka 20 mpaka 25, wanatamani Tanzania yao iweje, na inawezekana ikawa katika sekta mbalimbali. Tumefikiria kwamba wananchi wanaweza kuamua kufanya hivyo katika sekta za elimu, sekta za teknolojia, sekta za afya, makundi maalum. Hatumbani mtu kokote, yawezekana wanaongelea masuala ya hali ya hewa, hatumbani mtu, lakini tunafanya hivi kwa sababu tunatambua kwamba mwananchi ana uwezo wa kuwa na mawazo ambayo yanaweza kuisaidia serikali yake, hata sekta binafsi na asasi zetu za kiraia kufikiria wanapokuja na mikakati ya kumsaidia mwananchi, basi wao wanajua mwananchi anafikiria nini. Shindano hili tunatarajia lianze tarehe 1 mwezi Mei mwaka huu, na tunatarajia litumie siku takriban 60, miezi miwili, inawezekana kuwa na siku 61 kwa namna ya kalenda inavyoonekana, lakini tukitarajia kuwa na wadau wakuu wengi, lakini mdau mkuu namba 1 akiwa ni Twaweza. Na kwa nini Twaweza? Kwa sababu kama walivyoeleza, kazi ya Twaweza ni kuamplify au kuhamasisha sauti za wananchi, na Jamii Forums tunafanya kazi ile ile, sauti za wananchi kwenye mtandao. Wenyewe wamekuwa wakifanya vizuri nje ya mtandao na sisi tunafanya vizuri ndani ya mtandao. Tunaunganisha juhudi, lakini wenyewe wako Kenya na Uganda, na Jamii Forums inaingia Kenya na Uganda. Tutakuja kusikia stories of change kwa Kenya, tutasikia stories of change kwa Uganda, na kwa nchi hizo tutakazoenda tutakuwa tunashirikiana nao. Lakini kwa mwaka huu tumeona twende kwa utaratibu tofauti na awali ilivyokuwa. Kwa mantiki hiyo, pamoja na kwamba tunashirikiana na Twaweza, tutakuwa na wadau wengine wa serikali au sekta ya umma, lakini tutakuja kuwa pia na wadau wa sekta binafsi, na tutakuja kuwa na wadau wa asasi za kiraia. Lengo ikiwa ni kwamba hawa wadau ndo watakao kuwa wanaenda kuwa ni majaji wa stories zitakazoandikwa na wananchi. Na kwa mwaka huu mtaona kwamba itakuja kuwa a bit different, kwamba kwa mwaka huu tumelenga pia kuhakikisha kwamba hata wanahabari wanapewa kipaumbele. Kwa hiyo kama kuna mwanahabari atakayeshiriki akawa miongoni mwa washindi, kutakuwa na mdau wetu ambaye atatoa tuzo kwa wanahabari watakaoandika makala zenye tija za kufikiria miaka 5 ya Tanzania, miaka 10, 15, 20 mpaka 25 ya Tanzania inayokuja, akielezea sekta ya habari anaionaje na kwa nini. Na kuna vigezo ambavyo vimewekwa vya kushiriki katika shindano hili. Tunataka mshiriki awe tayari, awe ni Mtanzania, lakini atayarishe bandiko au andishi ambalo litakuwa linalenga la kimaono na la kibunifu, ambalo linaangalia maono ya miaka 5, 10 mpaka 25 tuliyosema, na anaweza kuangazia eneo lolote kama nilivyosema la elimu, afya, teknolojia, uchumi, mazingira, miundombinu, chochote kile. Hatutaki kumbana mtu, lakini kwa kufanya hivyo wadau wa kisekta watakuja kutuambia ni nani wanayemuona kwao anastahili kupata ushindi. Na tunatamani maandiko yote kiwango cha chini cha maneno yawe ni 700 na kiwango cha juu yawe ni maneno 1000, yasizidi pale. Na tunakubali kwamba wananchi mara zote wamekuwa wakishiriki na kuandika kwa maandishi, lakini wengine wanatumia picha na wengine video. Tunasisitiza kwamba zinaruhusiwa picha, video, lakini ukitumia kazi ya mtu Ni vizuri kuweza kumpa haki yake kwa kuonyesha kwamba usitumie copyrighted work kwa kuheshimu kazi za watu. Kwa hiyo ni vizuri ukarejelea ni nani mwenye kuchukua picha au video husika. Lakini pia tunataka mabandiko au maandishi utakayoyaandika yawe ni ya kwako, si ya kwenda kukopi sehemu na kuleta ukitarajia kwamba utashinda, kwa sababu tuna mifumo ya kuweza kubaini kwamba umeiba kazi ya watu na tunaweza tukahakikisha kwamba andiko lako lisionekane kwa umma. Kwa hiyo jaribu kuwa original na hakikisha kwamba andiko lako linakuwa linaangazia miaka 5, 10, 15 mpaka 25. Ketea 100, miaka 100 ijayo tunaweza kujaribu kuimagine na wewe, lakini tutahisi kwamba ndoto yako inawezekana kuwa ni kubwa kuliko hata sisi tunavyoweza kudhania. Na kwa wale watakaotaka kushiriki, kuna jukwaa liko ndani ya Jamii Forums linaitwa Stories of Change na litakuwepo la mwaka 2024 kuanzia tarehe 1 mwezi Mei. Wakiingia pale wataweza kushiriki, lakini ili kushiriki utatakiwa kuwa ni mwanachama. Kwa hiyo lazima usajili account katika Jamii Forums. Utakutana na sehemu imeandikwa register, na kwenye mitandao ya kijamii tutakuwa tunatuma matangazo ya kuonyesha namna ya kushiriki, na ukishiriki pale utaweza kupata kura za wananchi. Sasa katika kushiriki huku kura za majaji ambao watakuwa ni wadau, si majaji wa Jamii Forums tu, ni wadau ambao watakuja kutoa tuzo husika. Wale watakao kukupa tuzo watakuwa wamekupata kwa wao kuweza kujiridhisha kwamba unastahili. Zitabeba kura zao, zitabeba 60%. Na kura za wananchi kwenye mtandao wa Jamii Forums zitabeba 40% ya ushindi wako. Na washindi watatangazwa na Jamii Forums na watatangazwa kwenye kurasa ambazo ni verified. Sije ukakutana na mtu anakupigia simu anakuambia umeshinda, akiwa au anakutumia message alafu kama nadhani mnaelewa ninachomaanisha, ukadhani umeshinda, lakini kwenye kurasa zetu tutatangaza washindi na tutawatafuta wale ambao watakuwa wametumia akaunti zao ndani ya Jamii Forums. Kuna namna ya kutuma private message, utaangalia kwenye private message yako na ukuweza kujua kwamba umeshinda. Kwa hiyo kwenye mitandao tutatumia X, tutatumia Facebook, Instagram, WhatsApp na Telegram, na tunawahamasisha wananchi wote wenye miaka 18 na kuendelea kushiriki kwenye shindano hili ili tuweze.
Ibara ya 18 inamruhusu kila Mtanzania kutoa maoni yake kwa uhuru pasipo kuzuiliwa, alimradi tu asitukane. Na wote tunaamini ya kwamba kalamu ina nguvu kuliko silaha. Ndio maana tumeandaa shindano hili ili kusudi sasa kila Mtanzania aweze kutumia ile haki yake ya kikatiba na wajibu wake wa kikatiba, kwa sababu haki inaendana na wajibu. Hakuna haki isiyokuwa na wajibu. Lakini Watanzania wamekuwa wepesi kudai haki pasipo kutimiza wajibu. Kwa hiyo sasa tunataka Watanzania tutimize wajibu wetu wa kikatiba wa kuandika mawazo yetu. Kila wazo ulilonalo lina mashiko, kwa sababu usimuone mtu amefanikiwa kama hajajipanga. Kila aliyefanikiwa amejipanga. Kwa hiyo ili kusudi na sisi tuweze kufanikiwa kama Watanzania, tuweze kufanikiwa kama taifa, hatuna budi kujipanga. Bahati mbaya, serikali nyingi Afrika zimekuwa zikipanga mipango ya maendeleo pasipo kuwashirikisha wananchi. Lakini kumbe basi upatikanaji wa taarifa umerahisishwa sana kwa sasa, mifumo ya teknolojia iko mingi ya kutosha na inaturuhusu kutoa mawazo yetu, na serikali zote zenye akili, serikali zote ambazo zinajielewa na zinataka kufika mbali zinathamini sana maoni na mawazo ya watu. Kwa hiyo nitoe tu hamasa kwa kila Mtanzania yeyote mwenye umri wa kuanzia miaka 18 ashiriki kwenye shindano hili, na uamini kile utakachokiandika lazima kitasomwa, kwa sababu utakiweka kwenye platform ambayo ameielezea hapa ndugu yangu Maxence, na kwenye hiyo platform sio kwamba kitasomwa na sisi tu, itasomwa na watu wote watakaoitembelea ile platform. Lakini pia utakuwa umechangia tunasema kwenye gurudumu kubwa la maoni na mawazo ambayo yanapatikana leo kwa wingi mitandaoni. Tanzania tunaambiwa taarifa zetu haziko kwa wingi inavyopaswa mitandaoni. Kwa hiyo kwa kushiriki kwako utakuwa umechangia upatikanaji wa taarifa, utakuwa umerahisisha upatikanaji wa taarifa na maarifa, lakini vile vile utakuwa umesaidia sekta mbalimbali ziweze kujitengeneza kwa kufuata ushauri wako. Kwa hiyo tusidharau maoni na mawazo yetu wa Tanzania. Fahamu tu ya kwamba kila unachokiandika kuhusu sekta ya afya kwa mfano kinaweza kuboresha sekta ya afya. Unachokiandika kuhusu sekta ya elimu kinaweza kuboresha sekta ya elimu. Maxence ametoa ushahidi hapa, na wale ambao watahitaji kuona zaidi, watakaotaka kufuatilia kwa kina zaidi, Stories of Change imeleta mabadiliko makubwa sana nchini Tanzania na imechangia Kwa sehemu kubwa kwenye uboreshaji wa namna ambavyo taasisi nyingi zinatenda kazi. Kwa hiyo nitoe tu hamasa tena na tena kwa vijana, kwa wazee, kwa watu wazima, yeyote yule, alimradi una umri wa kuanzia miaka 18, andika tafadhali. Alimradi ufuatishe vigezo vyote na masharti vilivyoelezewa. Ukishavizingatia hivyo, hatuna shaka andiko lako litakuwa na uzito na litakuwa na mantiki na litaweza kuchangia mustakabali wa taifa letu miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, miaka 15 ijayo, miaka 20 ijayo na hata miaka 25 ijayo au hata zaidi. Unaweza ukaandika hata zaidi ya miaka 25 ijayo, unatamani kuiona Tanzania wapi? Lakini pia ni vizuri andiko lako liweze kuelezea ni namna gani tunaweza kufika hapo. Usiseme tu ndoto yako, hebu tuambie tunaweza kufikaje pale. Ukitoa mkakati mzuri ambao umeelezea namna gani yale maono yako uliyoyaandika yanaweza kufikiwa, utakuwa umesaidia kwa sehemu kubwa sana, na bila shaka unaweza ukaibuka mshindi wewe. Amini tu ya kwamba kila mshindi atapata zawadi nono nzuri na wadau wengi ambao watashirikiana nasi leo hapa. Mnatuona Jamii Forums na Twaweza, lakini sisi ni conveners tu, ila tutakuwa na wadau wengine wengi kutoka sekta binafsi, kutoka serikalini, kutoka asasi za kiraia ambao tutashirikiana nao katika hatua sasa ya kutathmini yale maandiko.